Mwanamke huna aibu wewe? Nani alikwambia uende kwa mume wangu? Yaani ukaniacha Sikitu hapa, ukaenda kumfata mume wangu, ukawa unajilalamika nga, nga, ma. Ulikuwa unaenda unafanya kitu gani? Hivi ulifikiri Majuto mume wangu anaweza kakupa chochote bila mimi kuwepo? Unafikiri Majuto ni mwenda wazimu? Ama umeona kale kaduka sasa unataka umparamie? Basi ulisema we una pesa, mume wako ana pesa nyingi, mume wako ni msomi. Yuko wapi msomi mbakaji? Leo hii unataka kuingia katika familia yangu. Nilisikia wapo wanawake wanaodanga, lakini sikuwaona, na leo hii nimekuona. Sikiliza nikwambie we mwanamke, tena unisikilize kwa makini. Hutoka unipindue si kitu, si kitu na Majuto ni kama kidumu na mfuniko. Umenisikia vizuri wewe? Badala uje unifate mwanamke mwenza, unaenda kwa mume wangu, unaenda kumuomba vitu. Wewe kama nani?
Dasikitu, sikuwa na kitu cha kula na ndo maana nilienda pale dukani. Sio kwamba nilienda kwa mume wako, nilienda kumkopa, lakini mume wako alikataa na alikataa kunikopesha. Aliniambia nije nyumbani nije nile. Niliogopa Dasikitu, we mkali sana. Dasikitu, kiukweli sina kitu chochote na mume wako, wala simtaki mume wako kitu chochote. Nilichokuwa nataka tu ni aweze kunikopesha, na maisha magumu kwa sasa. Kama unavyojua sasa hivi mume wangu Kambangwa yuko magereza, hajafanya lile kosa, alisingiziwa. Lakini unajua tena hakuna mtu wa kumtoa, hana ndugu wenye pesa. Kambangwa ndo alikuwa mwenye pesa katika ukoo wao na aliyesoma zaidi. Tafadhali, kama niliwahi kukutenda makosa nisamehe Sikitu, lakini naomba unisaidie dada yangu ninapokuwa nimekwama, usinitupe tu hivyo.
Unaona mimi nahusika na matatizo yako? Eti hivi we ni mwenda wazimu? Una akili timamu? Kwa hiyo uliona lile duka ni la kwenda kuomba msaada, yaani uliona ukatie kimavi dukani kwa mume wangu. Sikiliza nikwambie wewe, wakati mlipokuwa na pesa mlinisaidia, mlikuja kwa Sikitu na kusema kwa sababu mna maisha ya shida, wewe na mume wako mnataka sasa mtusaidie mimi na Majuto. Si mlikuwa mnatamba tena? Nakumbuka kuna siku nilikuja nikaomba na nyanya, uliniambia nini? Ulinifukuza kama paka pori, heti kwa sababu naonekana kama shangazi aliyechoka. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, ukumbuke katika haya maisha shilingi iko pande mbili, kuna upande wa kichwa na upande ule mwingine ambao tunasema ni wa mkia. Wakati wowote shilingi inaweza kubadilika. Usijisaulishe maisha wewe. Sasa hivi ni zamu yangu Sikitu.
Nakuelewa dada Sikitu, lakini hupaswi kukasirika namna hiyo. Nilienda tu kukopa na sikutaka chochote, sio nilikuwa nataka bure. Nilijua kabisa nikija kupambana nitaweza kulipa hiyo pesa. Dasikitu, kwa nini tunagombana kwa ajili ya kitu kidogo kama hicho? Hunioni jinsi ambavyo mdogo wako nimechoka, mdogo wako nateseka. Kiukweli najua nimeumiza watu wengi sana pindi mume wangu alipokuwa na pesa, lakini naomba unisamehe. Nimejifunza kukosa nako ilivyokuwa ni shida, na nakuahidi tena, hata mume wangu akitoka, maisha yangu yatabadilika. Kwa sasa nitaishi kwa upendo na kila mmoja, nikiamini maisha yanabadilika muda na wakati wowote. Lakini wewe unanifunza funzo na bado wewe unarudia kitu kile kile. Dasikitu, hebu tafadhali, hatupaswi kugombana kama wanawake bwana.
Sasa hivi ndo umeona kuna umuhimu wa kusaidiana, si ndio? Wewe si ndo ulikuwa unatangaza watu wakija kukopa kwako, ama sio wewe? Eti Crick. Ha? Sasa hivi ndo umeona kuna umuhimu wa kupendana kama wanawake, kwa sababu wewe umeanguka. Wacha nikuambie, bado hatujakupatia shida ulizotupatia hapa mtaani. Nimesema hivi, kaa mbali na mume wangu. Majuto ni mume wangu mimi, ni wa kwangu, sio wa mtu mwingine. Hupaswi kumwangalia kwa namna yoyote ile. Tambua kwamba Majuto na mimi ni mtu na mke ambao tunapendana sana.
Sawa, nimekuelewa, lakini usipige kelele basi, kila mtu akakusikia akajua kwamba nilienda kukopa. Tafadhali.
Majirani ameenda kukopa kwa mume wangu kipenzi. Majuto, anamtaka Majuto. Nimesema sasa, kwani utanifanya kitu gani? Kama wewe ulivyokuwa unawafanyia watu wengine, ndivyo ambavyo tutakavyokufanyia wewe. Usilete ubabaifu hapa.
Ehe, na wewe vipi tena? Kilichokuleta hapa nini? Eti Rayu, mara ya mwisho nakumbuka ulisema hutakaa ufike hapa, na leo umefika tena ukiwa mnyonge sana. Maisha yamekushinda eh? Ulidhani maisha ni marahisi. Mama yako nilikwambia kila kitu kuhusiana na maisha, ukachukulia maisha ni marahisi. Nilikwambia mwanangu, usifanye makosa niliyofanya mimi ya kubebeshwa mimba na baba yako, na kisha niko hapa natanga na njia. Tafadhali nakuomba Rayu, badilisha mwenendo wako kabla haijafika ikawa ni umeshapita muda na hauna mtu wa kukusaidia. Unasikia we mtoto? Shauri yako, endelea kung'ang'ana na yule jambazi, siku mtakuja kuchoma moto wote wawili, na utakuja kusema mama alisema. Sijui sasa tutakutana mbinguni ama tutakutana ndo huko motoni. Kila mmoja anachomwa kwa dhambi zake. Sielewi mwanangu, lakini natamani kama ungebadilisha msimamo wako na ukafanya kilichokuwa sahihi. Mama, mimi nampenda Masta. Mama, unaweza ukatuajiri katika hii sehemu ambayo unauza, tukakusaidia. Mimi natamani mume wangu aweze kuacha wizi. Masta anajali sana, na tuachane na tabia yake ya wizi, lakini ni mwanaume anayejitolea sana. Mama, naweza nikamwacha Masta, lakini sasa mama, nitapata wapi mtu atakayenipenda kama Masta? Anakubali kutoa maisha yake kwa ajili yangu, kwa sababu anachoenda kukitafuta ni ili mimi nile, japo kazi anayofanya sio sahihi. Mama, tupatie basi nafasi tuje hapa mimi na mume wangu. Ongea na mama mdogo. Mimi nikienda nikiongea naye, na hivi anajua mume wangu ni mwizi, hawezi kukubali mama. Lakini wewe ukiongea naye, kwa sababu mmeshirikiana kwenye kutoa michango, atakubali. Mama tafadhali, naomba. Mume wangu kila wakati anapigwa tu. Hivi Rayu, unajisikiliza kweli mambo unayoongea? Unajisikiliza mwanangu? Umelogwa wewe? Umelogwa au umejiloga mwenyewe? Huyo Masta, wakati unachoma moto wewe na yeye, hakuna hata kusaidia. Unakula pesa za wizi, mwanangu, za wizi. Unajua amechukua pesa kwa nani? Unajua kama ameua mtu? Ama unakula tu hizo pesa na kufurahia? Mwanangu anaweza kuwa anakutunza yule kwa pesa za wizi, lakini kitu ambacho umebeba ndani yako hakitojakaa kikutoke, kwa sababu yule jamaa ni mwizi, yule kijana ni mwizi. Unataka nilete mwizi, nikaribishe mwizi katika duka langu, katika mgawa wangu? Unataka huu mgawa watu waje wauchome? Kitu pekee ambacho niko nacho mama yako. Ina maana hutaki kuniona mama yako nikiwa na furaha eh? Eti Rayu, ni nini we mtoto? Ni nini wewe kimekuingia katika akili yako? Eh, mama. Yaani uko tayari kabisa mimi nije nichomwe ndani ya nyumba na mkwe wako? Hata kama ni mwizi mama, lakini ndo mtu pekee ambaye nimempenda. Amenionyesha mapenzi ya dhati. Mama, tafadhali zungumza na mamdogo, atakuelewa. Mama, wewe una nafasi kubwa sana ya ushawishi kuliko mimi. Nikiongea na mamdogo hawezi kunielewa, ataona tu kama yani tunamchezea cheusi chekundu, na mimi sitaki kiwe hivyo. Nataka mume wangu aweze kujitoa katika hiyo mambo ya wizi ambayo yuko sasa hivi. Mama, Masta atabadilika. Nimeshaongea naye, amesema atakubali kubadilika. Anachotafuta tu ni mtaji tufanye biashara. Mama tafadhali, mimi ni mwanao, tena mwanao wa peke yako. Kwa nini unashindwa kunisaidia mama? Sikatai nilikukosea, nilikupinga, lakini mama nisaidie bwana. Rayu, hakuna kitu ambacho ninaenda kuongea na mamako mdogo hata kimoja. Nikwambie tu, siku utakapoamua kuondoka kwa yule mwanaume, ukaamua kuanza maisha yako mapya ya wewe kwa kujitegemea na kuacha kula pesa za dhulma, nitakusaidia kama mama yako. Na pia siku yule kijana atakapoamua kuacha hiyo kazi ya wizi, akaamua kwamba anataka kufanya kitu chake cha peke yake, niko hapa, nitawasaidia nyote wawili, lakini sio sasa hivi, kwa sababu yeye mwenyewe hajataka kwamba anataka kuacha ujambazi. Ni wewe unamlazimisha kuacha. Nadhani nimeshakwambia ninayotaka kukwambia. Wacha mama yako nifanye kazi, kwa sababu hii nafasi niliyopata sitakaa niipate tena mwanangu, na nadhani unaelewa hilo. Karibu mteja, karibu sana.
Dukani kwetu tuna vitu vingi vizuri. Tuna magauni, tuna t-shirt, tuna sneakers, tuna viatu virefu. Kuna vitu aina mbalimbali. Karibu uchague. Nadhani utapendeza sana mrembo wangu.
Kupendeza mimi nimezoea, na si unaniona jinsi ambavyo ninavyopendeza. Yaani unaniona haya marasta niliyosuka. Nimesuka marasta ya gharama bwana, lazima nipendeze. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nimekuja nimefata ligauni, ligauni lizuri. Kesho nataka niende sehemu kama mbunge, nataka yani nikifika pale kila mtu aniangalie. Hilo ligauni unaniuzia bei gani? Kwanza hizo nguo zako unazosema kwamba unanikaribisha kwa ukaribisho mkubwa, unauza bei gani? Kwa sababu nilipoingia hapa nimesikia hadi na perfume. Ina maana haya maperfume pia tunaweza tukayalipia. Kwa hiyo lazima nijue mabei. Unauza mabei magani? Halafu si unaniona mimi hapa nimeshakula rasta na niko tayari kabisa kwa kesho. Hapa limebaki gauni tu, na kama una katuchupi tupya tupya unaweza pia ukanipa. Rebeka, nataka nionekane ninang'aa.
Nguo zetu sio gharama sana. Usijali mpenzi, wala hata usiwe na shaka. Nitakupunguzia pia. Nitakupunguzia 5% endapo utanunua gauni na kitu kingine. Kwa hiyo karibu sana. Naomba basi ukajaribishe, halafu niambie ni nguo gani ambayo unaitaka.
Kama nguo zenu sio gharama, basi nipatie ligauni nikavae. Nisije nikavaa ligauni alafu ukasema ukataja mapesa mengi. Nakwambia nitalikojolea ilo ligauni. Yaani mimi ninakwambia hapa nguo zenu ni bei kabla sijaanza kuvaa. Unajua kuvaa magauni na kuvua ni bora ujue bei tofauti tofauti. Nikishajua bei kabla sijatoka jasho huko kwenye kulibadilisha. Unajua kuvaa na kuvua ni kazi sana. Ndio maana nauliza kwanza bei, niweze kujua bei ili nijue kama nina hiyo pesa ama sina hiyo pesa. Sasa we niambie nguo zenu sio gharama, halafu nije hapo nitajie mibei mikubwa. Utaona namna gani ambavyo nitaondoka na hilo gauni, na hakuna mtu yoyote ambaye atanifanya chochote, kwa sababu yani mimi nina mashetani hapa. Nikwambie tu, mashetani matatu yako masikioni yananisikiliza, mashetani mawili yamekaa mdomoni, na lishetani limoja likubwa limekaa katikati ya macho. Wewe huwezi kuliona, mimi ndo naliona.
Haya basi, pole, nitakutajia bei, lakini uko sawa? Tuachane na hayo, tuendelee. Magauni nauza kuanzia 100,000, 150,000 mpaka 200,000. Magauni yaliyosimama kabisa. Alafu nguo za ndani nauza moja, piece moja ni shilingi 15,000 kutokana na ubora ambazo ziko nazo. Natoa Marekani nguo zangu. Alafu kitu kingine, kiatu nauza kuanzia 75,000, 80, laki mpaka 150,000. Unapata kiatu kizuri kabisa ambacho ni cha tofauti na watu wengine. Na pia kuna vile kama vile unataka kuvaa na bra pia ni 15,000 kama ilivyo piece moja ya chupi. Alafu kitu kingine tunacho hapa, sketi na blouse ni 40,000 40. Karibu mpendwa.
Kwani nimesema nakuja kununua nyumba au nimesema nakuja kujenga ghorofa? Wewe mbona unanitajia mapesa makubwa? Ama kwa sababu nimekuambia nimesuka marasta ukafikiri kwamba marasta nimesuka kwa gharama? Wacha nikwambie, nimesuka kwa pili pale ni shilingi 5,000 tu ndo kanishonea haya marasta. Sasa wewe unanitajia mabei yote haya. Wewe hizo pesa zote unapeleka wapi? Yaani linguo limoja tu nimebeba, nitoe mapesa yote hayo? Ha, sintatapika maini mimi. Hayo mapesa ni mengi bwana. Usitake kufanya michezo na mapesa. Japo mimi ni tajiri, nikajua hata utaanzia shilingi 5,000, 2,000, 10,000. Unataja mapesa yote haya, halafu hata utetemeki. Yaani unaangalia kabisa, yani kwa kufurahi kabisa hayo mapesa. He. Na kuna watu wanaingia hapa wanakuja kununua nyumba kwa shilingi 200,000. Hiyo nguo inajivalisha yenyewe, inanipaka mafuta ama inani.
Samahani mpendwa, pesa yako ni pesa, lakini katika duka letu hapana. Nashukuru kwa kuingia katika duka letu, lakini tafadhali, sio kama nimeikataa pesa yako, lakini hatuna nguo ya bei hiyo. Hata handkerchief tu tunauza shilingi 5,000. Si unaona duka letu sehemu lilipo, Na nguo zetu na kila kitu chetu tumetoa Marekani, ni bei gharama. Tafadhali nakushukuru, unaweza tu ukatoka.
Yaani mimi nitoke hapa? Lazima unigaie nguo za kusimama hapa. Lazima unigaie nguo. Yaani unasema mimi nimekuja na kapesa kadogo. Yaani Rebecca, siondoki hapa. Nimesema siondoki hapa. Nataka manguo. Nataka manguo.
Mke wangu, nadhani umefurahia kwa sababu hii jioni umekuwa ukipigania sana. Nadhani leo nimekufurahisha kwa sababu mke wangu siku hizi kwa kulalamika mpaka unanitisha mume wako. Najiuliza huyo mtoto atakuja ni malalamiko tu ama ni kitu gani ambacho kiko ndani ya huyo mtoto, kwa sababu mama yake ni analalamika sana. Mke wangu, unajua namna gani ambavyo nakupenda bwana. Hupaswi kulalamika kila wakati. Mume wako niko hapa kwa ajili yako, na sidhani kama ukilalamika mimi nafurahi. Nasikia vibaya, na ndio maana kuna wakati mwingine unaniona huwa naondoka nyumbani, na ni bora tu niende kazini nikafanye kazi kuliko nikuone ukilalamika. Chantel wa zamani nimemkumbuka. Natamani uendelee kuwa na furaha, sura yenye furaha. Tukirudi nyumbani tunacheka na sio kugombana hapa.
Baby, nimefurahi. Nimefurahi kwa kunitoa. Mume wangu na mimi sipendi bwana ulalamike. Mbona unalalamika hivyo? Hapana bwana. Sikiliza nikwambie baby. Kipindi cha mwanzoni ilikuwa ni ile hali tu, lakini si umeona siku hizi silalamiki. Nafurahi ukija nyumbani na ninakuahidi nitaendelea kuwa mwanamke mwenye furaha na kufurahisha kila wakati. Lakini mpenzi wangu, na wewe wakati mwingine unachelewa sana. Mimi sasa hivi sio yule Chantel ambaye nilikuwa napiga kelele na wewe kila wakati. Nilikuwa nakukumbuka. Nilitamani uwe kando yangu kila wakati. Sijui ni nini, lakini ni hali tu ilikuwa inanitokea. Nisamee mume wangu. Nakuahidi kuanzia sasa hivi utakuwa ni mwanaume mwenye furaha. Nitajitahidi. Nitajitahidi angalau basi niepukane na hiyo hali ya kisirani. Tafadhali.
Eyo! Marco jamani, nimefurahi. Mke wangu leo kaniambia hatolalamika tena. Na unajua namna gani ambavyo sasa nitakuwa nakuja na mazawadi, nikiamua nakuja hata saa 1, saa 2, nakuja kila wakati. Chantel wangu. Sasa huyu ndo Chantel ambaye nilikuwa namtaka. Na ako katoto huko tumboni. Unafikiri akajafurahi? Kamefurahi. Na leo sikamekula mavitu pia ya nje, yale ambayo ulikuwa unataka. Naonekana mimi nilikuwa nakupikia mavyakula ambayo yalikuwa haupendezwi nayo. Nilikuwa nakupikia vibaya. Manake wakati mwingine ulikuwa unakula lakini unakunja sura. Yaani kama sijui nimepika matakataka gani. Eti mke wangu, nadhani utakuwa sasa hivi leo katoto kamefurahi kidogo. Unajua mimi nilikuwa sijazoea kupika hata mara moja nyumbani. Lakini mimi nimejitahidi sana kupika pindi tulipokuwa pamoja. Nivumilie. Na mimi nami lakini nimejitahidi.
Jamani, Marco bwana, ni nini lakini? Sasa ndo ufanye hivyo kweli mme wangu? Ulikuwa unapika vizuri, ulikuwa unajitahidi. Japo wakati mwingine ulikuwa unazidisha chumvi, wakati mwingine mafuta. Sasa nifanyeje? Inabidi tu nile. Ndo mume wangu kashanipikia. Nakasirika wakati mwingine mavitunguu yako kule yanaonekana. Lakini nakula, kwani niliwahi kukataa? Nanuna lakini nakula. Lakini umejitahidi. Najua mazingira uliolelewa. Sio rahisi wewe kuingia jikoni na kupika, babako asingekubali. Lakini ulijitoa na umejitoa kunitunza. Nimeona namna gani unavyonitunza. Nakupenda mume wangu. Tena nakupenda sana. Umesikia Marco wangu? Ukiwa na uchungu na mimi nakuwa na uchungu pia.
Oh my God. Marco. Sikuamini kama ningekupata hapa. Jamani. Ha? Siamini macho yangu.